Tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika Biblia Times, na imempendeza Mungu tukakutana tukiwa wazima wenye afya, lakini pia kama ni mgonjwa pole, namwomba Mungu akusaidie. Naomba Roho Mtakatifu akatuongoze katika somo hili la leo. Na ndoto ya leo ambayo ningependa kuizungumzia ni pale ambapo unaota uko ndani ya jeneza. Unaota uko ndani ya jeneza. Hii maana yake nini? Hii ndoto maana yake ni kwamba ndoto hii kuna roho za mauti ambazo zinakufuatilia, kwa sababu hakuna sababu yoyote ya wewe kuota upo kwenye jeneza wakati huo huo at the same time hujawahi kufanya kazi kwenye kiwanda hicho cha majeneza, au pengine hata hujawahi kununua jeneza kabisa. Na hata kama unafahamu wanapotengeneza mchana wote ule, ukisoma Mhubiri 5:3 utagundua kwamba shughuli za mchana zinaweza zikapelekea kuota ndoto fulani. Sasa ukiangalia shughuli za mchana zote hazihusiani kabisa na hiyo ndoto uliyoota moja kwa moja. Fahamu kama umeota ndani ya jeneza, hiyo ni roho ya mauti ambayo inakufuatilia. Ni vyema zaidi ukaamka ukaomba, usisubirie mpaka asubuhi, kwa sababu adui hana muda wa kusubiria. Ukisoma Ufunuo 12:12 inasema kwamba naye ameshuka hapa ardhini katika hii nchi, ole mkaao katika nchi, katika ardhi, kwa sababu shetani ameshuka akiwa na ghadhabu na anajua hana muda. Kwa hiyo wewe unavyosema kwamba utasali asubuhi, unafanya mistake. So muda huo huo utakaoshtuka baada ya kuota ile ndoto, amka, anza kuomba, anza kusali. Ambaye atakulinda ni Mungu peke yake. Amina. Usianze kujisumbua kwenda kwa waganga, utakuwa unapoteza muda, kwa sababu hiyo roho ya mauti moja kwa moja ni upande ule ule wa shetani ambao na wewe unaenda kule kule kuomba msaada. Kwa hiyo kuwa makini sana.